Bwana kama kawa.
Kama kawaida kaka.
Fresh kabisa.
Hapa mshukuru Mungu.
Kitambo sana mpaka Watanzania wanaweza kukusahau hata kwa majina. Hebu wakumbushe hata jina wakumbuke kwamba wewe ndo yule ambaye unarudi tena kwa ajili ya show kali ambazo unakuja kutuonesha burudani ambazo tumezikosa kwa muda mrefu kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Sandonga aka Tyson wa Bongo, wa Bongo hapa.
Nakubali sana. Muda mrefu sana hatujakuona ulingoni na wakati huu unarudi tena ulingoni na ngumi zimepata kurudi tena kwa kishindo kama hivi. Tutegemee burudani ya namna gani kutoka kwako, tukiamini kwamba tunaenda kuona ngumi, sio maana ngumi sio kupigana tu peke yake, bali ni ufundi na tunasema na burudani ambayo kutoka kwenu ambayo mnatuonesha.
Mimi nachosema tu burudani zipo, hata sasa tulihamisi mashabiki zetu. Kwa kama hivi sasa tunakuwa tunafurahi kwa mashabiki wengi kama hivi tunakuwa tunafurahi, kwa tunakuwa tuna morali kubwa. Kwa hiyo ninachosema tu kwa mashabiki zangu wote, timu ya Sandonga, timu Tyson wa Bongo, tukutane tarehe 26, burudani ipo nzuri, tuna burudani kubwa ya kutosha.
Tarehe 26 raundi unazoenda kupiga ambazo tunatarajia utaenda kupigana na mpinzani wako, wewe raundi ngapi utamwangusha?
Siwezi kusema raundi ngapi kwa sababu nimesaini raundi 8, hata nyuma nilicheza raundi 8, nikampiga mtu raundi ya pili, nikaenda tena Morogoro raundi 8, nikampiga mtu raundi ya 6. Kwa hiyo siwezi kusema raundi ngapi. Atakuvojea ndo hapo nitammaliza.
Morogoro ulimpiga mtu raundi ya 6. Tutegemee mchezo huu utaingia kwa namna gani? Maana mara nyingi sana tumepata kuona ukiwa unapigana unakuwa ni mtu ambaye unakuwa una relax mara nyingi sana. Raundi hii tuone unamkamia mtu haraka haraka sana, au ni kwamba utamaliza mchezo kama unavyomalizaga taratibu taratibu?
Sasa hivi naenda kucheza boxing, yaani naenda kumpiga kwa hesabu kama draft. Yaani nampiga, atapona anapiga mwenyewe ataacha au atamaliza, yaani yeye ndo ataamua. Aacha lakini atapiga kama begi, yaani muda wote anampiga.
Muda wote.
Muda wote lazima apigwe, yaani muda wote.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako na mpinzani wako.
Mashabiki zangu mimi nachoambia, kwanza napenda kushukuru timu yangu Makatoni Pesa, Banda Respect, Kingole, Mti Pesa, wote wanangu hao wananisupport. Ila nachoambia tu kikubwa tukutane tarehe 26. Ama chengine chochote cha kuongea kwa sababu sisi sio maneno ya kuongea, si kufanya kazi tu kwenye lingi. Kwa hiyo tuachie waongeaji, sisi waongeaji acha tukafanye kazi tarehe 26. Oa, mpompo, mpompo. Kazi unayo tarehe 26. Mimi sijawahi kucheka kwenye lingi wala kuchekesha. Sina historia ya kuchekesha kwenye lingi.
Nakubali sana.
Hapa moja sana.
Pamoja sana.
Poa poa.